Mimi naitwa Nabii Mswahili, ndio mtoto pekee wa mzee Mswahili. Waswahili wote mimi ndio nabii wenu. Popote kaseme Madebe ndio nabii Mswahili. Ukiona mtu anabisha basi ujue ndio nabii akubaliki kwao. Na kukaribisha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya PTV TZ.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Kali wa Bongo Movie Tanzania, Ray Kigosi bro. Mambo vipi bro?
Salama kabisa.
Bwana, tumekuona leo mazingira haya hapa ukiwa kwenye ushindanishi wa hizi movie zenu. Unaweza ukazungumziaje kwanza kwa kifupi?
Ni jambo jema, ni jambo jema kwa sababu biashara yote kama haina ushindani haiwezi kwenda. Kwa sababu tumepata ushindani basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Unahisi labda kile kilio kikubwa ambacho kilikuwa kinazungumzwa na mashabiki wa tasnia ya Bongo Movie labda kitakuwa kimepata dawa hivi?
Hiyo ndio jibu lake, imepata dawa kabisa tena kwa 100%.
Ray Kigosi unapomzungumzia ni star mkubwa wa Bongo Movie Tanzania, lakini kwa muda hapa katikati tuliona kama tasnia ikiwa imeyumba na ikiwa Ray Kigosi ilikuwa ni mtu ambaye kwa unaaminiwa zaidi, mmoja kati ya wasanii ambao wanaaminiwa zaidi. Unahisi ni kitu gani ambacho kilitokea hapa katikati mpaka Ray Kigosi ukiwa mara nyingi kama watu walikuwa wakilia na wewe kama ndio mtu ambaye utakiwa kuikomboa tasnia ya Bongo Movie? Kitu gani ambacho unaweza kukizungumzia hapa Ray Kigosi?
Unajua maisha yanakupanda na kushuka. Unajikwaa, unaanguka, unajipangusa vumbi, unaendelea na maisha. Kwa hiyo soko liliyumba kwa sababu platform zilikosekana. Unajua movies zikaja katika utitiri wa pirates nini, tukapiga kelele kwa serikali watutafutie sera ya filamu, ikashindikana. Sasa hakuna mtu ambaye anaweza kuwekeza pesa yake nyingi alafu akapata hasara. Si kama Watanzania wanahitaji sinema mpaka kesho. Watanzania wanahitaji sinema kwa hali na mali. Yaani kwa hali na mali wanahitaji sinema nyingi. Hata ukiangalia tasnia ni ziko mbili tu. Utataja muziki, utataja na Bongo Movie. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba Bongo Movie haiwezi kufa, watakufa watu, Bongo Movie itaendelea kuwepo. Yes.
Lakini inaonekana kama tasnia ya Bongo Movie kama nilivyozungumzia hapo awali, nguvu yake ilipungua, na lakini tasnia nyingine zikawa zinaonekana zinafanya vizuri kama mziki ambao umeutaja. Ray Kigosi, unahisi kitu gani ambacho kilisababisha ikawa hivi? Kwa sababu watu ambao mlionekana mlikuwa mkifanya vizuri sana hapo nyuma ilikuwa ni tasnia ya Bongo Movie tofauti na tasnia nyingine.
Na ni nyakati tu, kila kitu kina nyakati wake. Kuna muda Bongo Flava ilikuwa chini, Bongo Movie ikawa juu. Kuna muda taarabu ilikuwa juu sana, alafu dance ikaja kuwa juu. Kwa hiyo ni nyakati tu, maisha ni nyakati, kila kitu ni nyakati. Sasa hivi ni wakati wa Diamond. Utafika kuna wakati mwingine utakuwa Harmonize, utakuja utakuwa wakati wa mtu fulani. Kila kitu kina wakati. Hakuna mtu ambaye anaweza kukaa maisha yake yote juu. Hapana. Alikuwa Pele na Maradona, sasa hivi Cristiano Ronaldo na Messi. Na kizazi chao pia kitaondoka, watakuja wengine. Kwa kila kitu kina nyakati zake. Yes.
Kwa hiyo unataka kuambia Watanzania kwamba kizazi ambacho tunaenda nacho sasa hivi ndio tunaenda kuingia sasa ile anga za Ray Kigosi sasa ndio hizi ambazo tunaweza kuzitazama sasa hivi.
Mimi nachoweza kusema ndugu yangu, mimi nitabaki kuwa mimi tu. Hakuna kufananisha mimi. Hata wewe mtangazaji utabaki kuwa wewe tu. Kila mtu katika maisha ana umuhimu wake. Hata kichaa ana umuhimu wake. Kichaa wa kufa watu tena muona mtana akikusumbua. Kwa kila kitu kina umuhimu katika maisha. Kwa kila mwigizaji awe mbaya awe mzuri, lakini hana umuhimu wake katika tasnia.
Hongera kwanza bro, umekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye unapokea sifa nyingi sana kutoka kwa watu wengi sana. Even waigizaji wenzako wanajua Ray ni nani, wanajua Ray mchango wake kwenye Bongo Movie uko vipi. Hivi unajisikiaje brothers unavyofananishwa na mtu kama Madebe?
Kwanza unafanya makosa kunifananisha naye. Mimi sipo level hiyo. Simweki chini sana. Sio level yake. Mimi nishajua, mimi nishafika mbali sana. Mimi ni mwigizaji ambaye ni mwigizaji pase, mwigizaji mwenye kampuni kubwa. Ni mtu ambaye nishafanya kazi nyingi, nyingi sana, nyingi mno, nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo nishapokea matuzo mpaka Uganda, Rwanda. Sasa unanifanishaje na Madebe? Nishaenda kufanya pre-launch huko nani Zambia. Nimeshiriki movie ya Zambia, nimechukua tuzo ya mwaka jana Nigeria. Sasa unanifanishaje na watu hao? Kwa hiyo ni watu wazuri, wanafanya kazi nzuri, lakini si level yangu. Yaani sawa sawa kwamba mimi uweze kunifananisha kuna kina JB, kuna kina Singo Mtambalike, hao ndo wangu hao. Hao kina Madebe wapambane na kina Gabo, kina Duma, hao ndo size yao. Hao ni size yao. Nikwambia kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye kwanza wasanii wote unaoona wakubwa wote nawakutajia Nakutajia wote wametoka mikononi mwangu. Ndio maana kila msanii akipanda katika stage atanitaja. Sasa mimi ndio sifa yangu kubwa, ndio maana mpaka watu wanaheshimu. Nimesema pale kwamba ukimwona producer anachukua majina mengi makubwa, sio kina Natasha, sio Grace Mapunda, muoga huyo. Huyo ni muoga.
Kwa nini brother?
Sisi ni muoga, si wataka mbebe. Sifa ya producer, kaka nikwambie, sifa ya producer kuintroduce watu wengine wapya. Usiwang'ania kina Uwoya, kina Wema, hapana. Unachotakiwa kuwa producer wewe unajua watoto hawa. Wewe nana si unamjua kaimba kwenye Rayvanny, kwa Rayvanny sio?
Alikuwa period pics.
Menina si ulikuwa unamuona ona tu kwa anaigiza igiza ovyo ovyo. Sasa ngoja umuone humu. Ndio sifa ya producer. Producer ni kazi yako kubwa kuwatengeneza watu. Sasa ndio maana nasema ukiona producer yote anawakimbilia hawa wakubwa wakubwa. Muoga.
Hivi unahisi tamthilia yetu ya Tindi ina utofauti gani na tamthilia ambazo ziko leo hapo mna competition nazo?
Unajua mimi sitaki kuwa mwongeaji, nimesema hata mule ndani. Mimi napenda sana kazi. Unaona vijana wajisifia sana. Lakini wacha tuje uwanjani. Mimi nawahakikishia, tunazungumza na nyinyi vijana wangu. Nawahakikishia kabisa. Mimi sijawahi kubahatisha katika kazi. Sisi ni watu kukaa kimya. Katika maisha kaka, bora kuwa msikilizaji kuliko kuwa mwongeaji. Sababu ukiongea sana utakosea. Ukiweka unamsikia Jimmy anakuambia mimi nikifanya kazi mbaya mnifukuze. Yale sio maneno. Yale sio maneno. Wewe unatakiwa uache wananchi watajaji. Sasa kwa mfano kama wananchi hawajaipokea, labda washachoka stories za aina yako tena tu mtaani tunapiga watu mapanga. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Usiwachezee story wa Tanzania ambazo kila siku wanaziishi maisha yao. Hakuna kitu kipya. Tengeneza kitu ambacho Watanzania hawakioni. Lakini ukitengeneza kitu ambacho maisha kila siku tunaishi nao mtaani, kuna kitu gani kipya? Hivi wewe ukienda kupanda ndani kitu kipya? Wewe ukishika panga mtaani kitu kipya? Wanaferi, ndio maana wanakuja juu alafu wanashuka chini. Lakini Ray yuko pale pale. Mbaya sana kuwa namba moja, kuwa katikati.
Dili zimekuwa nyingi sana mzee wangu, tulikuona hapo kwenye kampuni fulani ya maji, tukatangaza sana, dili zikawa nyingi, makampuni yakaja tukasaini sana. Hivi unajisikiaje tena sawa unapokuwa unapocompete na mtu ambaye hajawahi kupata dili hata moja mzee wangu?
Nini na? Mimi nasema hivi, mimi sipambani. Mimi sipambani na mtu. Mimi napambana na maisha yangu. Wao watapambana, mimi sipambani nao. Yaani wao watapambana, mimi sipambani nao. Watapambana na kazi. Mimi nachotaka kusema, yaani wacha tu tusiongee sana. Lakini mimi kazi yangu nimefanya kwa asilimia 89. 5 nimeachia wananchi. Zingine nimemwachia Mungu. Yeye ndiye atakuwa judgment. Na watazamaji watakuwa judgment. Ndio maana yake na hicho majinafasi sisi tutakuwa namba moja. Mimi sitaki kutaja namba. Wananchi ndio wanataja mimi namba ngapi. Yes.
Neno la mwisho kwa wapenzi wetu wanaompenda Ray Kigosi, cha kwanza wale kindakindaki kabisa ambao Ray leo akiachia filamu basi kesho wapo nayo wanaitazama. Kitu gani cha mwisho ambacho tunapenda kuambia?
Kwanza wewe nikushauri kitu. Wewe kama mtangazaji, sababu una style ya utangazaji katika radio TV station wewe. Maana paka unayumba kaka na B12. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ningependa kuambia Watanzania wote kwamba mimi siseme watupokee, sababu najua siku hizi sisi wasanii tumekuwa tu tukianza kuhojiwa na mshukuru Mwenyezi Mungu ndio tusha claim Tanzania naomba tupokee. Watanzania hawawezi kukupokea kama ufanye kazi nzuri. Wewe fanya kazi nzuri tu, Watanzania watakupokea. Kwa hiyo kimsingi niwashukuru Tanzania wote, nawapenda. Muda mrefu mmenimiss. Sasa hivi nitapatikana ndani ya Azam katika channel ya sinema zetu 103. Yes. Thank you.
Asante sana bwana. Bwana mfuataji wa PTV Tanzania, haya yalikuwa ni mahojiano machache na mkali wa Bongo Movie Tanzania Ray Kigosi. Amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na movie ambayo inaenda kutazamwa sasa hivi Wasafi, yani movie yao mpya ambayo inakuwa inaonyeshwa moja kwa moja kupitia Azam TV. Kitu kikubwa ni kwamba ili mradi uwe mfuatiliaji namba moja wa PTV Tanzania, unaweza ukabonyeza alama subscribe kisha ukabonyeza na alama kengele kwa update zaidi. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi the Don. Asante.
Mimi naitwa Nabii Mswahili, ndio mtoto pekee wa mzee Mswahili. Waswahili wote mimi ndio nabii wenu. Popote kaseme Madebe ndio nabii Mswahili. Ukiona mtu anabisha basi ujue ndio nabii akubariki kwao. Na kukaribisha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya PTV TZ.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.